Of the education cannot, it is the second foundation of social, it is the second social foundation, which cannot be played around with it, which cannot be politicized. So we requested the government to mitigate as urgent as possible, so our children can go back to the school as quickly as possible.
We are ready, we are prepared to go into any sort of arrangement so that our kids can get some time to be coached.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi walipigia upatu ugavi sawa wa rasilimali za serikali huku wakitoa kipaumbele kwa masuala muhimu ya humu nchini.
We either figure out a way of slicing the pie and saying that we have to cut down on development expenses. We also have to agree that when teachers' new salaries are there, they have to be harmonized with other people who are in the same similar job groups, so that we do not have escalating strikes day in and day out.
Swala la usalama pia halikosa kujadiliwa kwenye baadhi ya hotuba za viongozi wakuu wa Kiislamu, huku wito wa kusherehekea na wale ambao ni maskini na mafukara katika jamii pia ukishinikizwa.
Lazima tushirikiane na majirani, hata kama wale majirani ni Wakristo, ni Mayahudi, ni watu ambao si Waislamu, pia na wao lazima wapate ule uzuri wa Uislamu.
Ikiwa kila mmoja atavuta upande wake, itakuwa ni hasara kwa nchi yetu yote ya Kenya. Kwa hivyo sisi Waislamu katika dua zetu, dua kubwa tuombe kuwa Mwenyezi Mungu awape waongozi wetu wote busara na fikra njema.
Hali ya usalama iliimarishwa pakubwa katika kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya. Kwa kuwa ni siku ya sherehe na furaha, serikali ya kaunti ya Garissa ilichukua nafasi hiyo kwa kuwafungua sehemu maalum ya watoto kuchezea kama njia mojawapo ya kuwaleta pamoja jamii ya wafugaji.
We think as a county government this is an investment which is worthwhile because the people of Garissa and the children, parents will all enjoy.
Kwa waumini wote wa Kiislamu hapa KTN, sisi ni kuwatakia Eid njema. Na bila shaka tunawatakia waumini wote Idi njema kwa niaba ya kampuni hii ama shirika hili la Standard Group. Wengineko, afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Baringo Daktari Gideon Toromo kwa mara nyingine tena amejipata taabani baada ya kushtakiwa kwa kutoa vitisho vya kumuua waziri wa afya katika kaunti hiyo. Toromo anadaiwa kutoa vitisho hivyo kwa Daktari Moses Atuko na madaktari wengine wapatao 9. Ni hali ambayo imeibua wasiwasi hasa katika hospitali kuu ya kaunti hiyo.
Afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Baringo Gideon Toromo ndiye anayedaiwa kutatiza shughuli za matibabu baada ya waziri wa afya wa kaunti hiyo Moses Atuko na madaktari wengine 9 kushtaki kupokea vitisho vya mauaji kutoka kwake. Daktari huyo anadaiwa kutishia kwamba angemuua mkubwa wake Waziri Moses Atuko na wengine kwa kutofuata masharti yake. Madaktari waliotishiwa wamerekodi taarifa kwa polisi baada ya kudai kupokea rafa za Daktari Toromo. Kizaazaa kilizuka katika hospitali hiyo baada ya Toromo kudaiwa kumtishia daktari mpasuaji aliposhindwa kumhudumia mgonjwa aliyemleta, lakini ni madai aliyoyakanusha.
I get annoyed, but I don't think it was very threatening. I only told the Metsup that you either stop inciting the doctors or you resign. I told Atuko, you are overstepping. This is a case I can handle. Honorable Atuko. And then he rushed. And as I told you, he crashed onto a vehicle. And the problem with my CEC is that he's less qualified than me. He's younger than me. So I think it is just inferiority complex. He's a public health officer, PSC Environmental Health, MPH, period.
Lakini madai ya madaktari wengine yaliyoandikishwa kwa polisi ndio yanayotia doa kauli yake.
So we shall investigate it further to establish the position of this case, and if one of these communication gadgets was misused, then somebody will appear in court.
When an officer quarrels his officers, it does not mean that he doesn't like him or there are serious differences.
Kando na sauti inayodaiwa kuwa yake ya kumtishia daktari mkuu ili amfute kazi daktari mpasuaji aliyekataa kufuata masharti yake. Si mara ya kwanza kwa daktari huyo kuzua kioja. Wakati wa kuchujwa alipokuwa akiwania wadhifa, alikiri kuhusika katika mauaji kutokana na kushindwa kudhibiti hisia zake, huku akisema ni akili nyingi. Alifichua kuwa katika mahojiano hayo alimuua mtu mmoja baada ya kumfyatulia mshale mwaka 2010. Toromo alidai kuwa alikuwa amekumbwa na tatizo la kiakili alipotekeleza mauaji hayo. Baada ya kisa hiki cha kuwatisha maafisa wa kaunti, wenzake wametaka achunguzwe zaidi. Agnes Penda, KTN Leo.
Kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga amekanusha madai kuwa muungano wa CORD unawatapeli wa Kenya kwa kisingizio cha kuchangisha pesa za kuwasaidia walimu wanaogoma. Aidha, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imesema kuwa akaunti hiyo ni halali na kuwa
Of Kenya.
Ndiyo kampeni mpya chini ya unahodha wa kinara wa CORD Raila Odinga kwamba mchango wa habahaba ya Wakenya huenda ukasaidia kujaza kikapu cha matumaini ya walimu waliogoma na kuwashawishi kurejea shuleni. Na kwa mara ya kwanza tangu kutangaza
Walipopashwa habari hizo. Usichanganywe na maswali yanayotundikwa mitandaoni, likiwemo hili la endapo pazia hizi zilitengenezwa na kizizi cha miraa. Yote hayo maazimio yake ni kuwatahadharisha wanaodaiwa kufuja pesa za umma.
Hakuna, hata wakitengeneza curtain na dhahabu haiwezi fika milioni hizo zenye wanasema. Hata wakitengeneza wheelbarrow na dhahabu haiwezi ikauzwa milioni 1 namna hivyo. Kwa hivyo hiyo curtain ni curtain ya kawaida, lakini mtu ameiba pesa.
Hizo pazia ni pesa ambayo zilitumika vibaya, lakini sasa wanataka kusingizia na wanunua pazia wakiweka hiyo amount iende juu so that ionekane ni pazia ilitumika, lakini ukifuatilia ukweli utapata ni pesa ambayo ilikuwa misappropriated. Na saa hii wanatumia kisingizio eti pazia ambazo walinunua zilikost much.
Ni maoni ya Wakenya kuhusiana na ubadhirifu wa fedha katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Lakini je, mwamko huu utasaidia pakubwa katika kuwaongoa viongozi wa humu nchini? Elvis Kosgei, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko kutoka kingo za mahakama ni kwamba mahakama kuu imemtaka wakili wa tume ya kuajiri walimu yani TSC Stella Ruto kufika mbele ya mahakama hiyo ili kutoa mwanga zaidi kuhusiana na waraka aliyowasilisha ambao ulipinga vikali kukatwa kwa rufaa inayolenga kuwazuia walimu kupata nyongeza ya mishahara ya asilimia 50 hadi 60. Vile vile mawakili wa vyama vya walimu wametakiwa kufika mbele ya mahakama ili kujibu maswali yanayofungamana na mvutano baina ya vyama vya walimu na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Haya yanajiri huku mgomo wa walimu ukiingia wiki yake ya 4. Naam, karibu tena mtazamaji. Baada ya shirikisho la soka duniani FIFA kutupilia mbali mipango ya shirikisho la kandanda nchini yani FKF ya kutaka kutumia kaunti za humu nchini kama matawi wakati wa uchaguzi wa mwaka huu, baadhi ya wagombea viti mbalimbali wamejitokeza na kumsuta rais wa shirikisho hilo Sam Nyamweya, huku akidai kwamba rais huyo alilaghai shirikisho hilo kwa ajili ya kujinufaisha katika uchaguzi wa mwaka huu.
We do not want to have a fight with FIFA. We respect them. And if they give a directive, then we shall so follow it. However, we want to make our point and negotiate that the kind of president we have does not respect any decision that the Supreme Organ makes. And consistently since 2012 has not done so. Even the latest at Zagreb. And we want such a fraud of a leader to be removed because it's fraudulent to mislead Kenyans and to mislead FIFA just in view of gathering, thinking that you gather some numbers to win you an election. We are therefore asking for this. One is that the federation cannot oversee this election anymore. We were trying to negotiate to have a position so we don't have any issues. But out of this, the federation cannot oversee this election anymore. It will not be credible. And therefore, we are asking for the electoral board to be in place as soon as possible and to take over all matters election.
Kivumbi hicho mtazamaji. Kwingineko, washiriki 23 kutoka nchi za nje wanatarajiwa katika makala ya 45 ya maonyesho ya mwaka huu ya magari almaarufu kama Concours d'Elegance yatakayoandaliwa weekend hii jijini Nairobi. Matthew Wilson kutoka Kigali nchini Rwanda kule atakuwa mshiriki wa kwanza katika mashindano hayo kutoka nchini humo. Wilson anatarajiwa kuonyesha pikipiki ya aina ya Yamaha VMAX ya mwaka 2003 katika kitengo cha pikipiki. Washiriki 15 kutoka shirikisho la waendeshaji pikipiki wa Uganda UBA yani pia wanatarajiwa kuonyesha pikipiki zao. Ronald Walusimbi kutoka Kampala alionyesha gari lake la Mercedes-Benz W114 la mwaka 1974 katika maonyesho hayo. Mashindano hayo yataandaliwa tarehe 27 mwezi Septemba.
Has appreciated and noted the potential growth of this event, which is on record, and we're having a chat this morning about it. It's the biggest, biggest family day, really, in this country.
So we want to officially welcome all the international visitors and all the guests who will be coming from within the country to enjoy the country and enjoy Kenya. Find
Na kwingineko, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imetoa udhamini wa shilingi milioni 50 kwa chuo cha kandanda cha My Professional Dream ambazo zitatumika kukuza kandanda humu nchini. Udhamini huo wa mwaka mmoja utatumika kusaka na kukuza vipaji vya kandanda mashinani. Chipukizi ambao watachaguliwa kujiunga na shule hiyo ya mafunzo ya kandanda watapata fursa ya kipekee kufunzwa na makocha ambao wameidhinishwa na shirikisho la UEFA. Zaidi ya chipukizi 75 wenye umri wa kati ya miaka 11 hadi 16 watapata nafasi ya kujiunga na chuo hicho. Mashindano ya kuchagua chipukizi ambao watashiriki mashindano hayo yataanza tarehe 10 mwezi Oktoba kule Mombasa.
This way, that way. The reality is, we know when we are undertaking the applications that we're going to miss some talent. It's impossible to catch all the talent. But what I would say just on that point is we will be coming back.
Na mtazamaji, hapa ndio tunakamilisha taarifa za KTN leo. Kwa wale ambao wanaopenda kupata mahojiano, basi kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News tutakuwa ni wenye kuletea mahojiano ya afya yako, tukiangazia tiba mbadala. Kumepatikana ama kumevumbuliwa tiba ambayo inaweza kutibu magonjwa kama ya saratani, lakini tiba yenyewe ni ya miti shamba. Tuna daktari mwenyewe hapa na atatuelezea mengi tu kuhusiana na tiba hiyo. Kutoka kwangu sina la ziada. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya shirika la Standard Group tunawatakia jamii ya Waislamu sikukuu njema ya Eid. Kwa heri.